CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki, minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank.
Baadhi ya wenzenu ambao walikuwa kwenye chama chenu wameondoka, lakini pia jana tumemsikiza Mheshimiwa Jacqueline akizungumzia kwamba baadhi ya wabunge wa Chadema wanawake wananyanyaswa kingono. Wewe unafahamu nini kuhusiana na hilo?
Kwanza Watanzania lazima wajue kwamba tunapozungumza leo tunazungumzia kutoka kwenye miaka ambayo tuliomba, tulioaminiwa, tunakwenda kwenye uchaguzi. Na mnapokwenda kwenye uchaguzi mengi yanaweza kutokea kama haya ambayo yanatokea leo. Maneno ambayo alizungumza Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, mbunge wa viti maalum Chama cha Mapinduzi jana, kwanza ni fezea, akiwa kama mama, akiwa kama mwanamke, akiwa kama kiongozi. Hata ingekuwa ni kweli, lakini mimi ni mbunge wa Chadema, ni mbunge wa viti maalum ambaye hilo swala au hizo tuhuma zimetugusa sana sisi wanawake wa Chadema au wabunge wa viti maalum. Mimi niseme kwamba Chadema ni taasisi, ina utaratibu wake wa namna gani ambavyo wabunge wa viti maalum wanapatikana na wabunge wa majimbo wanapatikana. Lakini jambo la pili ni kwa nini hao wabunge ambao wametoa tuhuma leo walikuwepo kwenye ubunge miaka 5? Watanzania wajiulize hayo maswali, kwa nini leo haya mambo? Lakini mimi nishauri kwamba kile kitendo ambacho kilitokea jana, hata siku moja mimi sio mtu wa kutuhumu, lakini kiti cha spika kiweka mambo sawa, kwa sababu kuna lugha zinazotakiwa kutumika ndani ya bunge. Kumwacha mbunge kuzungumza mpaka anamaliza maneno yale, kwa jana kiti cha spika kiliumba. Jambo la pili, yule kama dada yangu, kwa sababu mimi na yeye hatulingani, Jacqueline Msongozi amewadhalilisha wanawake wa Tanzania. Hata ili jambo lingekuwa kweli, kuna vyombo maalum vya kupeleka malalamiko. Na kama aliona ameumia na yale maneno ambayo anasema hao walisema, mimi sikuwepo, ambayo anasema, mimi binafsi siwezi kuambia wale kwamba wamekosea kusema, sijui, ila nasema kama wana uhakika na hayo mambo waliofanyiwa, kuna vyombo vya dola, waende huko wakalalamike, na tunaamini serikali ipo, inasikia na itatenda haki. Kwa hiyo mimi nikiona haya yanayoendelea sasa hivi ni propaganda tu. Na mimi Jacqueline Msongozi ni mshauri, nimwambie kwamba wenye chama sisi tunajua sifa za kuwa mwanachama, tunajua kigezo cha kuwa mbunge. Kwa hiyo kama yeye anafikiri anatamani sasa kujua hizi sifa za Chadema, tunamkaribisha ili apimwe kama anaweza kawa na sifa za kuwa mbunge wa Chadema. Lakini yeye anaweza kuzungumzia zaidi mambo ya chama chake. Ila namwambia Chadema ni taasisi iko imara, tunafuata kanuni, wabunge wa viti maalum tunapitishwa kwa mujibu wa katiba yetu ya chama.
Kwa kile ambacho alikisema Mheshimiwa mbunge Jacqueline, nyinyi kama wanawake wa Chadema kuna jambo ambalo mnalenga kulifanya au ndo mnalipotezea?
Kwanza mimi nikitaka kufanya jambo huwa sishirikiani na mtu. Yaani ni mimi mwenyewe na akili yangu nafanya. Na mimi nilitaka kufanya jana, sio leo. Yaani pale alivyokuwa anazungumza nilitamani kufanya jana, lakini nikagundua lazima nionyeshe utofauti wa mimi na yeye. Na ndio huo utofauti wa kwamba uongozi unapokuwa unatengenezwa, anatengenezwa mtu. Lakini kwanza amewadhalilisha wabunge wanawake wa Chama cha Mapinduzi.
Okay, wewe umepanga kufanya nini?
Siwezi kuzungumza. Ndio maana nimesema siwezi kunani, yaani mimi napotaka kufanya jambo siwezi kushare na mtu. Mimi kwa jana nilimshangaa, lakini cha pili nikamsamehe. Au ndio mambo ambayo nilipanga jana.
Basi.
Basi nimemsamehe kwa sababu mimi siwezi kuongea naye kwa sababu sio type yangu kwanza. Na ukiangalia wabunge wanawake wa Chadema huwezi kumfananisha na yule.
Lakini inaonyesha alikuwa anawatetea.
Alimtetea nani? Kwa sababu kwanza sisi hatujamweka yeye kututetea. Yaani sisi tunajiamini wenyewe, ndio maana tuko pale.
Akasema yani yeye ni mwanamke mwenzenu, kwa kuna vitu ambavyo anaona si sahihi nyinyi kufanyiwa, kwa hiyo inabidi azungumze, hasa kwenye swala la kukatwa mishahara yenu na vitu vingine hivyo vya kudhalilishwa kingono.
Mimi nafikiri kama ni mtetezi bora aanze na mkoa wake ambao walimwamini, kwa sababu kwa sasa anatumia nguvu kubwa sana kuweza kurudi kipindi kijacho. Kwa hiyo huo utetezi aanze na wale waliomwamini. Alafu yeye kwetu yani hafai, kwa sababu sisi tuko tayari, yani hata akija leo akasema anahitaji mwenyekiti wa mtaa hatuwezi kumpa kwa sababu ana sifa hiyo ya kuwa kiongozi.
Kwenye siasa, mheshimiwa, unaamini kuna kununuliwa?
Mimi naweza nikasema kupo, kwa sababu kununuliwa kuna kununuliwa kwa aina nyingi. Wanapokupromise jambo fulani, aidha cheo au fedha, ni moja kununuliwa, kwa sababu biashara ni biashara. Ndio maana nakumbuka kwamba unaweza kufanya biashara ya kubadilishana nafasi, unaweza kufanya biashara ya kubadilishana majimbo, unaweza ukafanya biashara ya fedha, mtu na fedha. Lakini mimi niseme sisi wanasiasa hakuna kitu kizuri kama kulinda utu wako.
Ilishai kutokea ukataka kununuliwa, na ilikuwa ni kwa shilingi ngapi kama kweli kununuliwa kupo?
Nakushukuru sana. Kwanza mimi Thamani yangu nafikiri Chama cha Mapinduzi na watu wengine hawaiwezi. Kwa sababu mimi naamini yule aliyenithamini ndo anayejua utu wangu. Na utu wangu mimi hauna bei. Ila nimewahi kukaa na baadhi ya viongozi wanachama wakiniambia, Aida, rudi nyumbani kumenoga. Sasa mimi nataka niweke sawa, nyumbani ni kule ambako mtu alitoka au anakoishi. Mimi sijai kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nimekuwa Chadema. Na mimi nasema kwa kuwa chama changu kiliniamini, imani ya chama changu nitailinda. Ili uitwe mbunge, ili uitwe mheshimiwa, kuna watu walikuheshimisha. Ni vizuri tulioheshimiwa sisi tukawaheshimu waliotuheshimisha. Hayo ni maisha mazuri sana, hata kama utakuwa una fedha, lakini umejenga imani kwa waliokuamini.
Kwa kipindi hiki ambacho serikali ya awamu ya tano ipo madarakani, tumeona wimbi kubwa sana la wanachama kutoka vyama vya upinzani kurudi chama tawala. Unadhani kwako wewe hili linasababishwa na nini?
Kwanza kwa mimi, kwa tafiti zangu binafsi, nikianzia kwenye mkoa wangu wa Rukwa, mkoa wangu wa Rukwa si miongoni mwa mikoa ambayo imeathirika na jambo hilo. Ni kwa sababu wao wanajua kwamba hakuna jipya yani lililofanyika. Lakini mimi niseme kwamba hivi vitu bwana, kuna upepo wake.
Kwa nini wenzako wewe, kwa nini wanahama unadhani?
Yani kama mimi nilivyoingia Chadema, mimi natambua kwa nini niliingia. Na yule aliyeingia aliingia naye kwa mambo yake mengine.
Minong'ono waga inakuwepo, kwa nini wanaondoka? Hivi kweli hamjui?
Cha kwanza ni kutojiamini. Kwa hiyo wale ambao hawajiamini lazima waondoke. Lakini mimi nasema wataondoka vijana, wanaume watabaki. Wataondoka wasichana, wanawake tutabaki ndani ya Chadema. Na tutailinda imani ya chama chetu mpaka mwisho.
Kwa upinzani huu ambao upo wa kuhama kutoka huku kwenda huku, unadhani kweli upinzani huu unaweza kweli kushika dola?
Kwanza kuhama. Kuhama au kuhamia, hii iko kwa mujibu wa sheria. Yaani katiba yetu inaruhusu, ni uhuru wa mtu kuhama chama hiki kwenda chama kingine. Lakini mimi niwaambie hao wanaohama wana haki ya kufanya hivyo, lakini wawe na akiba ya maneno, kwa sababu I don't know tomorrow. Kama vile ambavyo hakujua leo atakuwa Chadema, ndivyo hawezi kujua kesho atakuwa wapi. Leo amefanya maamuzi ya kwenda CCM, aidha kwa kuahidiwa cheo au kuahidiwa fedha au kuteuliwa. Lakini mimi niseme nafasi nzuri ni ile ambayo unakuwa na uhuru nayo. Mimi niko hapa kwa sababu nina sifa au nina stahili ya kuwa hapa. Usiwe pale kwa sababu kuna fulani au kuna